Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanachukiwa sana kwenye industry, lakini kwa watu wengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapendwa pia, kwa sababu kuna watu ambao wanajua kabisa sehemu ambayo umewatoa na ambayo wako leo hii.
Sana.
Unapambana vipi na hiyo hate ambayo ipo kati ya kwako wewe?
Na inawezekana, unajua mara nyingi wanaokupenda hawasemi, bahati mbaya sana, na wanaokuchukia wengi hawakujui.
Kwa faida yao wao, ha? Wewe unawaambia nini?
Mimi nawaambia kwamba discipline bado ya sanaa haina tofauti na discipline ya chochote kile cha kibiashara, chochote kile. Yaani ukiwa na duka au na grocery, ukanywa pombe za grocery yako mwenyewe, umeelewa? Usirudi ukamlaumu mtu. Kwa mfano, na nitatoa mfano tu. Kuna vituo vya redio kwa sasa, kuna kama miezi 4 hawapigi nyimbo za Diamond, hawapigi nyimbo za Alikiba, umeelewa? Lakini hamna mtu anayezungumzia. Lakini Clouds isipopiga nyimbo za Diamond au Alikiba kwa siku 3 ni issue kubwa sana. Na ni vituo vikubwa tu. Kwa hiyo inawezekana mimi naichukulia kwamba basi Clouds ni kubwa kama inazungumziwa katika namna hiyo. Na mimi bahati mbaya kwa sababu ndio inawezekana niko mbele katika Clouds, utajikuta ndio nitabeba vile vitu. Lakini ukiwa kiongozi lazima ujifunze kwamba wewe ndio kiongozi, wewe ndio unakubali risasi zote zije kwako, umeelewa? Iliwahi kunipotezea usingizi kipindi ambako unatungiwa album, lakini anapotajwa mama yako na ndugu zako, pale inakupotezea usingizi. Lakini ukitajwa wewe katika sasa jamani utafanya nini? Kama mtu kaamua kule kaamka na hasira zake, kusema kweli wewe ufanye nini sasa? Umeelewa? Kama ndio namna inamtuliza yeye, sawa, mwache imtulize.